Mwanamichezo, karibu tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo Jumanne ya Januari 24, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, klabu ya Yanga usiku wa jana imeshinda mchezo wake wa 8 mfululizo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kuwalaza maafande wa Ruvu Shooting kwa goli 1-0 na kufikisha alama 56 kileleni mwa msimamo wa ligi, ikiwa ni tofauti ya alama 6 dhidi ya Simba walio katika nafasi ya pili na alama 50. Mchezo huo ni watatu mfululizo kwa Yanga kupata ushindi finyu wa goli 1-0, na sasa Yanga wanahitaji kushinda michezo 7 na angalau wapate sare mchezo mmoja kati ya michezo 9 iliyobaki ili kutetea ubingwa wao. Matokeo mengine hapo jana, Azam FC waliambulia kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Singida Big Stars katika uwanja wa Liti mkoani Singida. Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea tena leo katika dimba la Uhuru Dar es Salaam, KMC wakiumana na Namungo saa 10 kamili jioni. Kwingineko, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amesema leo Jumanne Januari 24 wachezaji wote majeruhi wa klabu ya Simba wakiwemo Inonga Baka, Moses Phiri, Clatous Chota Chama na Peter Banda watawasili kambini kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa majeraha yao na daktari wa timu ili kuona kama wako tayari kurejea mazoezini ama bado wanahitaji muda zaidi wa kujiuguza. Na taarifa kutoka viunga vya Msimbazi zinasema kocha mkuu wa klabu hiyo Robert Oliveira Robertinho ameondoka usiku wa jana kuelekea nchini kwao Brazil kwa shughuli binafsi za kifamilia na anataraji kurejea nchini mwisho wa mwezi huu. Na sasa tutajibu ya swali letu la jana lililouliza Dani Alves kwa mara ya kwanza alijiunga na Barcelona mwaka gani? Na jibu ni Dani Alves alijiunga na Barcelona kwa mara ya kwanza mwaka 2008. Na kati aliyopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram pamoja na Twitter ni Violet, Miki Katesi na Boniface Chris. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza nani alitoa tuzo ya goalkeeper bora kwenye michuano ya soka ya kombe la dunia mwaka 2018? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya EastAfricaTV. Majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya kukuza uwekezaji visiwani Zanzibar ZIPA, ndugu Sharif Ali Sharif, jana amekabidhi cheti cha uwekezaji wa hati ya ukodishwaji wa ardhi kwa kampuni ya Urban Icon International Limited kwa uwekezaji wa kiwanda cha basketball cha kimataifa katika maeneo huru ya Fumba nje kidogo ya mji wa Zanzibar. Akipokea cheti hicho, mwakilishi wa kampuni hiyo Charles D. Smith, ambaye ni mchezaji wa zamani wa mpira wa kikapu, amesema uwekezaji huo utajumuisha na michezo mingine ya baharini. Mkurugenzi Sharif Ali Sharif amesema uwekezaji huo utaisaidia kuitangaza Zanzibar kimichezo, kwani uwanja huo utatumika kwa michezo ya kitaifa pamoja na ile ya kimataifa. Na baada ya klabu ya Everton kutangaza kumfuta kazi kocha wa mkuu Frank Lampard baada ya kuwa na mwendelezo ya matokeo yasiyoridhisha, sasa kocha mkongwe Marcelo Bielsa ndiye anapewa nafasi kubwa ya kuchukua mikoba ya Lampard kuwa kocha mpya wa Everton. Bodi ya wakurugenzi ya Goodison Park ina imani kubwa na kocha huyo kutoka Argentina ambaye anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kimbinu akiwa na wachezaji wa daraja la kati. Endapo Marcelo Bielsa atarejea ligi kuu ya England, itakuwa ni mara yake ya pili baada ya kufutwa kazi na Leeds United msimu uliopita wa 2021-22. Kwenye touchline leo tunaangalia mwenendo wa timu ya Yanga katika ligi kuu Tanzania Bara, huku mashabiki wakidai licha ya kuwa wanashinda lakini hawatengenezi nafasi nyingi za magoli.
Yes, bwana, klabu ya Yanga imeendeleza wimbi lake la ushindi. Sasa wamepata ushindi katika michezo 8 mfululizo, lakini mmoja kati ya mjadala mara baada ya ushindi wao bao 1-0 dhidi ya Ruvu Shooting hapo jana, ni wao kupata ushindi wa bao 1-0 kwenye mchezo wa tatu mfululizo mara baada ya kupata ushindi wa bao 1 dhidi ya Mtibwa Sugar Ihefu na sasa Ruvu Shooting, na mabao ambayo wanafunga wanaonekana makosa yanakuwa yanatengenezwa na upande wa timu pinzani. Kwa upande wa kocha Cedric Kaze anasema wamekuwa wanatumia nguvu kubwa sana, na ndio maana wapinzani wamekuwa wanafanya makosa na hayo mabao yanafungwa, na hilo kwao sio tatizo, lakini watafanyia kazi zaidi kuhakikisha kwenye michezo inayofuata wanakuwa bora zaidi. Mashabiki wamekuwa wakigusa kwamba kama ubora utengenezaji wa nafasi kwenye timu umepungua, lakini ukimsikia kocha msaidizi Cedric Kaze anasema hilo sio tatizo, kwa sababu wamekuwa wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanatengeneza nafasi, ndio maana wapinzani wamekuwa wanafanya makosa. Kwa hiyo mashabiki wakawa wanaamini kwamba ubora umepungua, kocha Kaze anaamini wapo vizuri.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @Dulakiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.